Biblia inaniambia ya kwamba jua unaloliona hili litapiga saruti mbele ya Yesu Kristo. Nyota za mbinguni zitakuwa zinadondoka zikisema ya kwamba huyu ni mfalme wa wafalme, ni Yesu Kristo mwenye nguvu. Biblia inaniambia dunia itatetemeshwa, hatatetemesha dunia tu, hata mbingu zitatetemeshwa. Biblia inaniambia hapo ndipo atakapokuja na mwaliko kutoka mbinguni. Hata atakapokuja atakuja na mwaliko kutoka mbinguni. Nataka nikuambie, Yesu anakuita, Yesu anakuita jioni leo. Baba yangu, lipo pendo kwa Yesu. Yesu anakupenda, hajalishi umechafuka dhambi kiasi gani, lakini unapomwendea Yesu, Yesu atakutakasa, Yesu atakusamehe, Yesu ataondoa hatia ndani yako. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, nisikilize baba yangu, dunia imelewalewa, dunia imelewa na uharibifu wa kila. Kila kunapokicha kuna mambo ya ajabu yanaendelea. Kila unapokuchwa, mara unasikia mauaji, mara unasikia ukatili, mara unasikia ulawiti, mara unasikia ushoga, mara unasikia usagaji, mara unasikia mambo ya ajabu. Nataka nikwambie, nina habari njema za Yesu jioni ya leo, zetada uzima. Nataka nikwambie, inawezekana umesikia habari mbaya zimeumiza moyo wako, lakini leo Yesu anakuita. Nataka nikwambie, Yesu anakuita baba yangu, umelewa ya tosha, umezini ya tosha. Yesu anakuita leo. Biblia inaniambia Nyakati wa Pili 14, watu wangu walioita kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya, Mungu ataponya, Mungu atakuponya, akusamee maovu yako, akuponye na magonjwa yote. Nataka nikwambie, Biblia inanasema katika Mathayo, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mimi sijui ni mzigo gani unaokutesa baba, mimi sijui ni mzigo gani unaokutesa kijana, mimi sijui ni mzigo gani. Ulete kwa Yesu mzigo huo, mlete huo mzigo ni uliokulemea. Inawezekana umelemewa na uvutaji wa bangi, inawezekana umelemewa na ulevi, inawezekana umelemewa na zinaa. Nataka nikwambie, kwa nguvu zako huwezi ukajinasua. Yupo Yesu akiingia ndani yako, ataondoa kiu ya uzinzi, ataondoa nguvu ya ushoga, ataondoa nguvu ya usagaji, ataondoa nguvu ya uchawi. Inawezekana umeloga ya tosha. Nataka nikwambie, kila unachokipanda utakivuna tu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na baada ya kifo ni hukumu. Nisikilize mtu wa Mungu, duniani hapa tunapita, tuko safarini. Biblia inaniambia tunayo safari ya kwenda mbinguni. Mtu wa Mungu, mwanadamu amewekewa majira moja tu, amewekewa majira baada ya anakufa mara moja, na baada ya kifo ni judgment, baada ya kifo ni hukumu. Yesu anakuita, lipo pendo kwa Yesu, hajalishi jambo gani la kutesa. Kwa Yesu kansa ina salenda, kwa Yesu ukimwi na salenda, kwa Yesu presha ina salenda, kwa Yesu hakuna jambo. Biblia inasema, Yesu anasema katika Luka 18:27, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ni jambo gani linalokutesa? Ni jambo gani limeumiza moyo wako? Yupo Yesu leo, jioni leo rapakosana. Nataka nikwambie, Yesu anakuita. Nataka nikwambie, ni jambo gani kama leo imeleta shida ndoa yako tu, lakini yupo Yesu. Huwezi ukambadilisha mume wako, huwezi ukambadilisha mke wako. Yupo Yesu, ukimruhusu leo ataingia ndani yako, atambadilisha aliyeshindikana. Kwake hakuna jambo la kushindikana. Haleluya! Washindi wangepiga vigelegele, wangepiga makofi kwa Yesu. Yesu anakuita. Nisikilize kijana, inawezekana usiku unateseka, wachawi wanakukaba, mara unaamka usiku umechoka, asubuhi mwili uko umechoka vibaya.
Wachawi wamekukalia, wamekupeleka mpaka masoni, utalima. Nataka utapeleka kuna baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu unapotembea, mwanadamu ni mavumbi tu, mwanadamu ni mavumbi tu, mwanadamu ni mavumbi tu. Ulitoka katika mavumbi, utarudi katika mavumbi. Inategemea unarudi katika mfumo gani, unaelekea katika uzima wa milele au unaelekea katika jehanamu. Maana kuna njia mbili, kuna njia ya kwenda kwa Baba mbinguni na kuna njia ya kuelekea jehanamu. Mimi nakukaribisha kwenye pendo la Yesu Kristo, kwenye pendo ya Yesu Kristo. Yesu alikuja kwa watu wote, alikuja kutafuta waliopotea. Nataka nikuambie, Yesu anakuita jioni leo. Yesu anakuita baba yangu, Yesu anakuita. Hapa duniani si mahali petu. Hapa duniani walikuwepo walemba wazuri, wao wamepita. Walikuwepo vijana walikuwa wanajiita handsome, nao wamepita. Nataka nikuambie, heri ukafanya mambo yako starehe na Yesu kuliko kufanya starehe ukiwa hauna Yesu. Ni hasara, ni hasara, ni hasara. Ni faida gani ukaupata ulimwengu ukamkosa huyu Jehova? Ninataka nikuambie, Yesu anakuita. Nisikilize, nataka nikuambie, unapopita siku ya msiba unajifunza nini? Unakuta yule mtu ulikuwa unamfahamu, unakuta Bwana amewekewa pamba mdomoni, amewekewa pamba, wala huwezi kujinyosha tena. Ndipo unajua kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Yuko kwenye kajeneza kadogo, watu wanatoa heshima ya mara ya mwisho, watu wanainamisha vichwa. Kwa nataka nikwambie, mwanadamu anapokufa hakuna nafasi nyingine ya kutengeneza. Yesu anakuita leo utengeneze mambo yako ukiwa ngali, ukiwa hai, utubu leo dhambi zako angali ukiwa hai, uache uovu wako angali. Yesu anakuona, ameyaona matendo yako, hayana ushuhuda hata kwenye mtaa unaoitwa, unaoishi. Unakuta kwenye mtaa unaitwa majina ya ajabu ajabu, mara unaitwa mchawi, mara unaitwa mwizi, mara unaitwa shoga, mara unaitwa mganga wa kienyeji. Wajinga ndio waliwao. Unapelekwa kwa mganga, unakuta mtu anaambia leta ng'ombe, wewe hata ng'ombe hauna, eli ungechinja ukala na familia yako. Unakuta anaambia leta laki, wewe hata laki hujawahi kumiliki. Jiganga ndio linasema wajinga ndio waliwao. Oh, nataka nikwambie, umeliwa mara ngapi na waganga? Yupo mganga wa waganga ambaye anamwita Yehova, ambaye anamwita Yesu Kristo, anakuita jioni leo. Na nina ujasiri wa kuyasema haya maneno. Ninajua Mungu alikonitoa, ninajua Mungu alikonitoa, ninajua Jehova alikonitoa. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, baba yangu, fanya biashara ukiwa na Yesu, fanya mambo yako ukiwa na Mungu, fanya mambo yako ukiamini ya kwamba wakati roho wake Mungu anaweza kahitaji roho yako, hautakuwa na cha kujitetea. Nisikilize, saa ya mwanadamu ikifika, kama ukienda stendi, kuna magari yamewekewa ratiba, saa 12 yataondoka. Hata kama litajaza abiria, litaambia ondoka. Ukifika muda litaambia ondoka. Hata maisha ya mwanadamu yakifika, utaambiwa ondoka. Haijalishi ulitengeneza au hujatengeneza. Mimi nakuita jioni leo uweze kutubu, mtu wa Mungu, uweze kujiachilia mbele za Bwana. Sio maana unaweza kuona kama tumechanganyikiwa, tuna elimu zetu za kutosha, lakini hatujaleta elimu, tumemleta Yesu. Elimu itabaki duniani hapa hapa, kila kitu unachokiona kitabaki hapa hapa. Hata siku ya kufa inawezekana unaweza ukaenda una nguo mbili au moja. Nisikilize, kwa sababu baada ya kufa shauri lako linafungwa, unasubiria judgment, unasubiria hukumu. Niko hapa kukuita. Yesu anakuita jioni leo. Yesu anakuita, Yesu anakuita baba.
Yesu anakuita. Nisikilize mtu wa Mungu, ya kwamba Yesu Kristo anasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila mwaminiye ana uzima. Uzima unapatikana kwa Yesu. Uzima ni kumwamini Yesu. Jambo linalokuumiza lilete kwa Yesu. Shida inayotesa moyo wako ilete kwa Yesu. Wengine wana vidonda vya tumbo visivyopona vinahangaisha. Sasa ni siku nyingi. Yesu yupo leo, atakuponya. Yesu yupo leo. Ukikubali kusema ya kwamba niko tayari kuokoka. Tunaokoka tukiwa duniani. Kuokoka sio ushamba. Kuokoka sio ushamba. Kumwamini Yesu sio ushamba. Nataka nikwambie, wapo maprofesa kwa mbele ya Yesu Kristo wanasema wewe ni mtakatifu, wanasema wasairi wote wenye digrii zao wanapiga saruti kwa Yesu, wenye master zao wanapiga saruti, wenye PhD zao wanapiga saruti. Wewe ni nani? Mungu anakuita jioni leo. Nisikilize, nisikilize, Yesu anakupenda. Yesu analo pendo, lipo pendo zaidi ya mpenzi ulio naye. Inawezekana mpenzi ulio naye anakudanganya, anakuambia baby nakupenda. Huyo mwongo. Mwambie kama unanipenda kufa kwa ajili yangu, kama tukubali. Nataka nikwambie mpenzi anayekupenda, kwa sababu navyo vitu siku vitakavyoisha atakutupa mbali. Yupo Yesu, uwe navyo atabaki amekupenda, uwe na una abaki atakupenda. Ndio maana Yesu anatupenda. Yesu anakuwazia mema, anakuita baba. Umelewa ya tosha, umefanya ushoga ya tosha, umefanya ukatili ya tosha, umefanya urabiti ya tosha. Nataka nikwambie, dunia imeharibika, dunia imechoka, imechoka mbaya, imechoka mbaya, dunia imechoka, imechoka mbaya, lakini yupo Jehova. Jioni ya leo nayotangaza mahali hapa, ninayemnena mahali hapa, Yesu Kristo anakuita utubu dhambi, dhambi zako uache, ulevi uache, ujambazi uache, zinaa uache, ngono uache, mambo ya ovyo ovyo uache. Yesu anakuita leo, uchawi uache. Nisikilize baba, lipo pendo kwa Yesu. Nataka nikwambie, hakuna awezaye kubadilisha roho ya mwanadamu isipokuwa ni Yesu Kristo. Hakuna anayeweza kubadilisha roho ya mwanadamu au maisha ya mwanadamu. Yupo Yesu, hakuna jambo lililoshindikana. Ni jambo gani linalokutesa? Kuna wengine kwenye nyumba zao hawalali, wachawi wanawakaba usiku na mchana. Yesu anakuita leo, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa. Ni jambo gani lililokulemea? Ni mambo gani yanatesa? Yesu anakuita leo, utubu wache ulevi, utubu wache ujambazi, utubu wache urafiki, utubu wache ushoga, utubu wache usagaji. Vijana wameharibika, wameharibiwa mpaka jinsia zao zimekufa. Laana inakula dunia. Yesu anakuita, laana inakula ulimwengu, laana inakula dunia. Riba sanda laba yanda aitopeso rina aitomela zote pai shina la makai lole simai. Yesu anakuita. Nataka nikuone, walikuwa na malengo kama ya wewe, walikuwa na malengo ya kusomesha, leo wako wapi? Walikuwa na malengo ya kufanya biashara kama wewe, leo wako wapi? Walikuwa na malengo ya kujenga kama wewe, leo wako wapi? Nataka nikwambie, fanya biashara ukiwa na Yesu, jenga ukiwa na Yesu, fanya mambo yako ukiwa na Yesu, safiri ukiwa na Yesu. Ailomona labakai aindomela tainosi. Yesu anakupenda. Nisikilize, Yesu anakupenda. Kijana mwenzangu nisikilize, Yesu anakupenda. Yesu analo pendo. Inawezekana kuna wengine wanasema, mtumishi wa Mungu, mimi nateseka kweli, mimi ndoa yangu sielewi. Nataka nikwambie, uweze ukambadilisha mume wako. Amekamatwa na kikahaba huko, ametelekeza mpaka watoto. Yesu anakuita urudi kwa familia yako, urudi kwa watoto wako, urudi kwa mume wako, urudi kwa mke wako. Yesu anakuita jioni leo. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya.
Tubu leo, wache dhambi. Tubu leo, wache ushoga. Tubu leo, wache ujambazi. Tubu leo, wache ulawiti. Tubu leo, wache ukatili. Nataka nikwambie, dunia imeharibika mbaya. Yesu anakuita leo, tubu. Dhambi ni mbaya. Yesu anakuita utubu, rejea mbele za Bwana. Mwanadamu ni mavumbi tu. Nisikilize baba, nisikilize mama, nisikilize, nisikilize. Yesu anakuita. Yesu anasema na moyo wako, moyo wako umeziasi sheria za Mungu. Biblia imesema watu hao, Isaya 24, wameziasi sheria za Bwana, wameharibu, wamegeukia mambo machafu. Nataka nikwambie, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Yesu atakaporudi, tumesoma Marko sura ya 13, atakaporudi jua litatiwa giza, mwezi utatiwa giza, jua litakuwa linadondoka, linapiga magoti. Jua unaloliona hivi, siku atakaporudi litapiga sarati. Siku atakaporudi nyota zitakuwa zinadondoka. Kisha sema wewe ni mtakatifu. Kisha sema wewe Yesu inuliwe juu, sisi tupungue. Atabaki yeye tu, atabaki yeye tu. Jua unaloliona hili litatoa sauti, litatoa heshima mbele yake, mbele ya Yesu Kristo.